Mheshimiwa Susan, nimekuona.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niweze kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Ni lini sasa serikali itaondoa hii dhana ambayo imeanza kujengeka kwamba serikali haiwezi kuajiri kwa sababu haina fedha na kwamba rais ndo amekuwa akiajiri kwa utashi wake bila kufuata sheria? Swali namba 2. Serikali inajigamba kwamba imekusanya mapato mengi na imeondoa wafanyakazi hewa, lakini ni kwa nini haijapandisha mshahara wala kupandisha watu madaraja? Iwaambie watumishi ni kwa nini haifanyi hivyo?
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa Angela Kairuki, kwa nini hamfanyi hivyo?
Mheshimiwa Spika, nakushukuru na napenda kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Kwanza kabisa nipende kusema hakuna dhana kwamba serikali haina uwezo wa kuajiri. Wote mnafahamu katika mwaka wa 2015 2016 mazoezi yaliyokuwa yakiendelea katika uhakiki, lengo letu kubwa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na idadi ya rasilimali watu ambayo tuna uhakika nayo, lakini pia kujiridhisha fedha ambayo tunalipa kama kweli ni thamani ya fedha kulingana na rasilimali ambayo ipo kazini. Na tunashukuru kwa kufanya hivyo tumeweza kuondoa zaidi ya watumishi hewa 19,708 ambao endapo wangeendelea kubaki katika orodha ya malipo ya mishahara wangeisababishia serikali hasara kila mwezi ya zaidi ya shilingi bilioni 19.8, fedha ambazo zingeweza kwenda kutumika katika miradi mingine ya maendeleo ya nchi. Mheshimiwa Spika, ukiangalia katika mwaka huu tu wa fedha, tayari katika bajeti yetu tulikomiti ya serikali tutatoa ajira katika mwaka huu wa fedha 2017-18 zaidi ya ajira 52,436. Lakini pia tumeshaanza, ukiangalia katika mwaka huu wa fedha ambao tuko tunaumalizia mpaka Julai, tayari tumeshatoa zaidi ya vibali vya ajira 10,184 na zaidi ya vibali vingine 4,816 pia viko katika taratibu za kutolewa kwa ajili ya kuweza kuziba mapengo yaliyojitokeza kutokana na swala zima la vyeti vya kugushi. Mheshimiwa Spika, kuhusiana na swala zima la kupandisha mishahara pamoja na vyeo au madaraja, katika swala la mishahara mwaka huu kilichofanyika, na nimekuwa nikilisema mara nyingi, hatujapandisha mishahara ni kweli, na hatujapandisha mishahara kwa sababu bado tunaendelea kuangalia hali ilivyo, lakini pia na hali ya kiuchumi. Lakini tulichokifanya kwa mwaka huu, tumefanya nyongeza ya mwaka ya mishahara ambayo ni annual increment, na wakati wote kuanzia sasa nyongeza hiyo ya mishahara ya mwaka itaanza kutekelezwa. Kwa upande wa madaraja, tayari fedha ilishatengwa. Kuna zaidi ya bilioni 600, kuna zaidi ya bilioni trilioni sita, kuna zaidi ya bilioni 660, unisamehe, zimeongezeka katika bajeti ya mwaka huu ukilinganisha na bajeti ya mwaka jana ilikuwa ni trilioni 6.6. Mwaka huu tumetenga zaidi ya trilioni 7.205, na hii itasaidia kulipa madeni ya watumishi, itasaidia pia kupandisha watumishi zaidi ya 193,166, na tunaamini wakati wote stahiki za watumishi wataweza kuzipata. Mheshimiwa Spika, hayo ndiyo maelezo ya serikali na hakuna dhana iliyojengeka kwamba hatuwezi kuajiri wala kupandisha mishahara.